Kwa nini uchague Novas? Cha kwanza ni kampuni ya wazalendo, kwa hiyo ina maana utakuza uchumi wa nchi kupitia wazalendo ambao wako hapa, mkurugenzi na hawa stafu ambao wako Novas, kwa vile ni kampuni la Kitanzania kabisa, ina maana uchumi wetu tuna uhakika unabakia hapa. Lakini kingine ni kwamba sisi tumeangalia makampuni mengine wanafanya pia kazi kama ya kwetu hii. Tutazingatia ubora ili tuweze kukaa vizuri na wateja wetu, thamani ya pesa yake ionekane anapokuwa akija kununua makontena Novas.
Pamoja na kwamba kuna mafanikio na maendeleo ama malengo mengi, biashara yote inavyoanza inakuwa na changamoto. Changamoto ni zipi hasa ambazo mnakutana nazo kama Novas Containers?
Changamoto ambazo nimekutana nazo ni kwamba watu wengi wamekuwa wakifanya biashara hizi online na kukutana na matapeli. Kwa hizi pia ni changamoto, lakini pia changamoto nyingine ni kwamba watu wanakuwa wanatajiwa bei tofauti tofauti, na anapofika hapa anakuja kugundua kwamba bei kumbe ni rafiki kabisa, na sisi ni kampuni registered, utapata risiti zako na utaondoka na mkataba wako.
Kama meneja wa mauzo ama masoko kwa Novas Containers, mnalizuia vipi hii changamoto ambazo wanakutana nazo watu, hasa swala zima la utapeli kwa upande wenu?
Cha kwanza tunahakikisha tukikupigia simu ama utapigiwa na mtu mwingine ni kwamba ofisi zetu ziko zinafahamika kabisa, kata ya Makole area D kwa Dodoma. Kwa cha kwanza, ili usiwe unaingia kwenye matapeli, hakikisha unafika ofisini.
Yes, kwa mteja ambaye anahitaji containers, mnampa elimu kwanza kwa maana ya kufanya visibility studies ya maeneo yake kabla ya kumpa container, au mnakuwa na huduma ya namna gani?
Tumeshafikia wateja wengi, anasema naomba uje uangalie eneo langu tuone inafaa kuingia container la ukubwa gani. Kwa hiyo tunafika pale na tunaweza tukamshauri, yeye anaweza akafikiri kwamba angepata ile kubwa, tukaangalia biashara yake kukuta kumbe hata dogo litamfaa. Kwa hiyo tunaenda site, na hata karibuni tu hapa nilienda site ya Ngungu tukaiangalia before, baada ya wiki mteja akalipia na tukaenda kuweka container lake pale.
Kuna mabadiliko makubwa sana hasa ya teknolojia kwa namna moja ama nyingine. Kwa upande wenu, kuna mteja hayuko ndani ya mikoa miwili ama majiji mawili, kwa maana Dar es Salaam pamoja na Dodoma, yuko either Kigoma au Arusha, wapi, akihitaji hii huduma mnafanya vipi ili aweze kuipata au tunaachana naye?
Hapana, tunahudumia nchi nzima. Cha kufanya baada ya kupata invoice yake atafanya malipo. Akifanya malipo kwa hii mikoa ambayo ni jirani na Dar es Salaam, tukisema Dodoma, tukasema hata Arusha sio mbali sana, ni estimation ya masaa 48 kama magari yetu yatakuwa hayako nje ya mkoa, anapata container lake. Lakini kama itakuwa ni zaidi ya siku moja, atamwambia labda kutokana na foleni ya wateja ambao wamekwisha kutangulia. Kwa hiyo hata kama uko Kagera, wako wateja tunahudumia.
Wakitaka kupata huduma zenu hasa wanawacheki kwa mazingira gani, labda mawasiliano yenu?
Sisi tuna mawasiliano ya simu kwa maana ya WhatsApp 0712 100 300, 0712 100 300, lakini pia katika mitandao ya kijamii ukiandika Novas utatupata.
Asante. Wanaitwa Novas Containers ambao wako Dodoma kwa hivi sasa kutoka makao makuu Dar es Salaam, na sasa wamehamia Dodoma pia wanatawi. Unaweza ukapata container zako vizuri kabisa kwa bei rahisi.